Mimi ni Uhuru, baada ya kuketi chini tulielewana tulete mabadiliko kwa taifa letu hii, ili tusiwe tunarudi kila miaka 5 kuna mvutano hapa na pale juu ya mambo ya uchaguzi. Tumalize mambo ya ubaguzi ya ukabila. Hapa watu wanalia ati sisi hatujaona wa Mwardei au Muorma au Mpokomo wao hapa na pale na pale, kwa sababu ya ubaguzi ya ukabila. Tukasema mambo ya ufisadi ni adui kwa taifa letu. Mambo ya ugatuzi tuangalie vizuri. Ndio sababu tukaweka jopo kazi ya kuangalia hiyo mambo, na wakazuru Kenya yote, kaunti 47 yote, wakiongea na watu. Baadaye wakatoa ripoti. Hiyo ripoti baadaye tukakuja tukahalalisha kwa wananchi. Kisha kukawa na ripoti ya pili, na hiyo ndio wakina Junet na bwana Dennis Waweru wakachukua wakapeleka kwa wananchi kutafuta sahihi ili tulete mabadiliko ya kikatiba. Hiyo ndio sasa ndio BBI. Sasa BBI inataka kuleta mabadiliko zingine mpaka ziwe kwa katiba. Kwa mfano, wanasema sisi tunataka tu vyeo kwa watu, tunataka kuweka waziri mkuu, sisi tunataka kuweka naibu waziri na kadhalika. Hiyo sio mambo ambayo imetoka kwa Uhuru na Raila. Wakati Wakenya walikuwa kwa kongamano kule Bomas of Kenya, waliketi chini pale na wakaamua ile katiba ya Bomas ya kwanza iliweka rais, naibu wake, waziri mkuu na manaibu wake wawili. Hiyo sio ati tunataka tu kugawanya vivyo hapa na pale. Na hiyo vile vile haizidishi pesa gharama ya serikali. Maana yake wale ambao wanakuja waziri mkuu na manaibu wake ni wabunge wote. Pili, tumesema tunataka kuzidisha idadi ya kina mama katika bunge. Ile kitu inaitwa two-thirds gender rule iweze kutimizwa. Hiyo ni mbaya? Mama, hiyo ni mbaya? Hiyo ni mbaya? Tuongeze wamama katika bunge ya Nairobi na bunge ya hapa Tana River. Wale ambao walikuwa wanapinga hiyo katiba wanajulikana. Sasa wao ndio sasa wanatetea hiyo katiba ni mzuri, hakuna haja ya kubadilisha hapa na pale. Kama wewe ulikuwa unasema hiyo katiba ni nzuri, mbona ulitupeleka sisi kwa referendum? Sasa wanapinga hii mabadiliko. Hii katiba tunasema ugatuzi, tunataka kupandisha pesa ambayo inakuja hapa mashinani kutoka asilimia 15 hadi asilimia 35, 35%. Pesa itoke Nairobi kuja hapa mashinani, ili serikali ya kaunti hapa iwe na pesa ya kutosha. Wakati hii ile 15 kwa mia inakuja hapa ni kidogo sana, mingi yake inaenda kulipa mshahara ya wafanyikazi wa umma hapa. Yale inabaki kwa gavana Godana kufanya naye maendeleo ni kidogo sana. Sasa tunaongeza asilimia 20 zaidi ambayo itakuwa mkononi yake ya kupeleka maendeleo. Mzuri au mbaya? Mzuri au mbaya? Tena hiyo inapendekeza ya kwamba vijana ambao wamemaliza shule na wamefanyiwa training kutaweka hazina pale ambayo wanaweza kwenda kukopesha pesa ya kuanzisha miradi yao, na hawalipi riba chochote mpaka baada ya miaka 7, wakati hiyo kampuni yao imeanza kufanya kazi. Mzuri au mbaya? Mzuri au mbaya? Tunasema vile vile vijana ambao wameenda kwa chuo kikuu walikuwa wamekopesha pesa ya kulipa karo, hawalipishwi pesa mpaka baada ya miaka 4, na ikiwa kama wao wamepata kazi na wanapata mshahara. Hiyo ni mzuri au mbaya? Vile vile eneo zingine tumeongeza vile vile viti vya ubunge.